Kwa hiyo nilikuwa naelewa kila kitu na nilikuwa natumwa.
Ndio.
Hivyo basi nimeendelea kwenda. Bibi alikuwa anaumwa, bibi akawa ameendelea kuumwa.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi za pale.
Okay.
Nimeendelea hivyo hivyo, nilikuwa nachunga sababu kazi yangu pale sikuwa kuchunga ng'ombe.
Okay.
Nilikuwa kuchunga ng'ombe hivyo hivyo, naenda kuchunga ng'ombe hivyo hivyo. Bibi alizidiwa sana.
Alizidiwa sana.
Alizidiwa sana. Kuzidi sasa, katika kule kuzidiwa sana, akaniambia bana, wewe ndo unatakiwa nikuachie vitu nilivyokuwa navyo.
Okay.
Ndio unatakiwa kulisi, sababu nikiangalia wengine bado.
Okay.
So pale kama nilivyosema, alikuwa mabibi watatu, yule mmoja aliyofariki, walibaki wawili na huyu mwingine tena akawa anaumwa.
Okay. Okay.
Ndio hivyo. Nikamwambia basi sawa. Nikawa nimekubali, akawa ameniachia.
Ndio.
Bibi alikaa kama miezi miwili.
Kama miezi miwili.
Alikaa kama miezi miwili.
Hapo yuko hospitali au yuko nyumbani?
Alikuwa yuko nyumbani, anaugulia nyumbani, tunamtibu, tunamuuguza nyumbani.
Anaugulia nyumbani. Okay.
Amekaa pale. Bibi mwisho wa siku akawa amefanyeje? Alikuwa akawa amefariki.
Akawa amefariki.
Akawa amefariki.
Ndio.
Nikabaki pale nyumbani, nikakaa hivyo hivyo, nikaendelea kukaa, nikaendelea kukaa, na nikaendelea kuwa naenda kwa wanachama wenzangu, wakaendelea kuwa wananituma vitu mbalimbali.
Okay.
Sasa siku moja nachunga ng'ombe. Nilikuwa nachunga ng'ombe, niko polini.
Ndio. Okay.
Niko nachunga ng'ombe. Sasa katika kuchunga ng'ombe, mbele nilikutana na kitu ambacho sikukielewa, kitu cha ajabu.
Ndio. Kitu gani hicho? Cha ajabu kikoje?
Nilikutana kitu fulani, yani kiko tofauti.
Tofauti.
Yani kiko tofauti yani.
Okay.
Sasa ni kwa mbali nilivyokiona, nikakisogelea karibu.
Ndio.
Karibu nikakisogelea karibu kwenda kukiangalia. Yani nijikuta yani mpaka niliposogea mpaka pale nilikutana na mtoto mdogo, mtoto mchanga.
Ndio. Ndio.
Alikuwa amekatwa kichwa.
Amekatwa kichwa.
Alikuwa amekatwa kichwa.
Ndio.
Alikuwa amekatwa kichwa na sehemu zake za siri.
Ah. Kakatwa kichwa na sehemu za siri.
Na sehemu za siri zilikuwa zipo.
Ah.
Sasa kile kitu yani kiliniogopesha. Kile kitu kiliniogopesha sana.
Ndio.
Baada ya pale nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimerudi nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa na ng'ombe pia nilikuwa naziangalia, nilikuwa nazichunga.
Ndio.
Nikachukua ng'ombe, nilikuwa nimefanyeje? Nimerudi nyumbani, nikafika mpaka pale nyumbani. Nilikuwa nimemuelezea bibi, mbona alikuwa hapo nyumbani pale.
Okay.
Nilikuwa nimemuelezea bibi. Basi nilikuwa nimekaa, nimefanya mambo mengine sababu mambo yalikuwa pale nyumbani, kulikuwa kuna vitu vingi sana vya kufanya.
Okay.
Kulikuwa kuna mambo mengi sana ya kufanya, sababu katika kijana pale nilipokuwa mkubwa nilikuwa ni mimi.
Okay. Ndio.
Nilikuwa mimi. Wale wengine bado walikuwa bado wadogo wadogo.
Okay.
Na wale ambao wengine tulikuwa tunaenda nao katika mambo ya kishirikina bado walikuwa ni wadogo wadogo.
Okay.
Sababu mchezo anaanza kumlezesha mtoto akiwa bado mdogo. Na mimi nimeanza kufundisha mambo ya kishirikina nikiwa bado
Ndio. Okay. Mdogo.
mdogo, nilikuwa nachukuliwa bado mdogo.
Ndio.
Nimefika mpaka pale. Hasa kuna siku tulikuwa kwenye kikao.
Okay.
Tulikuwa kwenye kikao.
Ndio.
Tuko pale kwenye kikao. Hasa tumefika, yani tunasubiria sasa kikao kije kianze.
Okay.
Tumejikusanya wote sababu wache tulikuwa tuna, yani mchawi tulikuwa tunaweza tukaitana hata mtu kama awe wapi.
Okay.
Tukisema kuna kikao lazima afanyeje? Lazima afike kwa njia yoyote ile.
Okay.
Lazima afike. Sasa tulikuwa tumefika pale kwenye kikao, tumekaa pale kwenye kikao. Sababu mimi toka nimejiunga na hiyo kundi la kishirikina, huko ndipo kwa nimeenda hiyo, acha kule kwa mwanzo nilikuwa nimehamia kwenye hicho kijiji.
Okay. Ndio.
Sikufanikiwa kumuona, niliona yani sababu unakuta kuna vyeo ndo kama huku.
Okay. Ndio.
Sababu kule kuna maisha mengine tofauti na huku.
Okay. Okay.
Unakuta kila mtu ana cheo chake. Yaani sikufanikiwa kumuona yule mkuu sasa ambao sisi tuko chini yake.
Okay.
Ndio hivyo sasa tulikuwa tumekaa pale kwenye kikao. Baada ya muda kidogo alikuja binti mmoja mzuri sana.
Binti mmoja mzuri
Alikuwa binti mmoja mzuri sana. Yaani watu wote, yani alikuja, yani alikuja kwenye umbile fulani sio la kibinadamu.
alikuja kujaje pale? Alikuja anatembea au ilikuwaje? Sio la kibinadamu,
Sio la kibinadamu, alikuja kwenye umbile la nyoka.
umbile la nyoka.
Alikuja kwenye umbile la nyoka, kwenye umbile la nyoka.
Okay.
Yaani alivyotokezea tu, yani kwenye umbile la nyoka, watu wakafanyeje?
Alitokezea pale mlipokuwa nyie kwenye kikao.
Pale tulipokuwa.
Kwa hiyo alitokezea pale katikati yenu akiwa na umbile.
Alitokeza pale katikati yetu akiwa na umbile la nyoka.
Okay.
Watu tukafanyia, tukawa wote tukawa wameinamisha vichwa chini. Na mimi nikawa nimeinamisha kichwa chini mpaka pale mbele.
Wakainama wote chini. Okay.
Alipofika mpaka pale mbele akajibadilisha kuwa binadamu sasa.
Akajibadilisha kuwa binadamu.
Akajibadilisha kuwa binadamu.
Okay.
Ndio yani alienda kwenye, alijibadilisha kwenye umbile la msichana.
Ndio.
Alikuwa ni msichana mmoja mzuri tu.
Okay.
Akafika mpaka pale, tukainua vichwa. Akasema bana, nimewaita leo hapa kuna kazi nataka niwape.
Okay.
Kila mtu anataka niwape, sababu yeye ndo alikuwa anatoa kazi. Alikuwa anatoa kazi.
Ndio.
Sasa tuko pale akawa ametoa majukumu. Sasa tukishapewaga kazi lazima tunatakiwa tule nyama.
Okay. Mle nyama.
Kwenye kikao pale tunatakiwa tule nyama.
Nyama hizo nyama zinakuwa ni za wanyama wa kawaida au nyama za binadamu?
Ni nyama za binadamu, ni nyama za binadamu, nyama za binadamu.
Ah!
Kwa tunatakiwa tufanyeje? Tule nyama pale kwenye kikao, tule nyama. Hasa pale sisi kwenye ile eneo, sababu tulikuwa tuko gambush.
Gambush.
Tulikuwa ni gambush.
Okay.
Hasa pale tulikuwa tuna misukule wengi sana.
Okay.
Tulikuwa tuna misukule wengi sana. Tulikuwa tumechukua msukule mmoja.
Okay.
Tulikuwa tumechukua msukule mmoja tukamchinja. Hasa katika kumchinja, sababu mimi nilikuwa tofauti na wenzangu.
Mkamchinja. Ah! Ndio.
Pale wote mimi nilikuwa niko tofauti sana na wenzangu.
Utofauti gani huo?
Yani mimi nilikuwa na nguvu za kitofauti.
Nguvu za kitofauti.
Sababu kila mchawi ana nguvu zake.
Okay.
Kuna mboa anamzidi, kuna yani wanazidiana kama vyeo vinavyozidiana, wanavyozidiana.
Ndio. Okay.
Na kule ndio iko hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na nguvu fulani tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimechaguliwa sasa katika wale watu, umeona, kutoa ile damu pale, kumchinja ule mtu, kutoa damu yake.
Okay. Kutoa damu. Kumchinja. Ah!
Hasa hicho kitu na vile nilikuwa nishakizoea, nilikuwa na uzoefu nacho.
Okay. Ndio.
Sababu kuua tulikuwa tunaua sana.
Ah! Mlikuwa mnaua.
Kuua tulikuwa tunaua sana.
Kwa hiyo na huyo wewe ndo ukachukua kisu ukamchinja au?
Tulitolewa kama vijana sababu tulikuwepo katika pale wale wote.
Ndio.
Nilitolewa mimi, wakatolewa na wengine kama wawili, jumla tukawa watatu.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndivyo nikapewa kisu.
Wewe ndo ukapewa kisu.
Nikapewa kisu, nikawa nimemchinja.
Ukao umemchinja. Wewe ndo ukamchinja.
Nimemchinja na nikawa nimemchinja na damu yake tulikuwa tumeweka kwenye chungu.
Ah! Damu mkaiweka kwenye chungu.
Tulikuwa tumeweka kwenye chungu, tuliweka kwenye chungu, tukagawa kwenye tukawa tumeweka kwenye chungu mle, tuliweka kwenye chungu tukaitoa, tukaihamisha, tukaweka kwenye kibuyu tunachonywea.
Ah!
Sasa pale kulikuwa na kibuyu tunachonywea.
Okay.
Tulikuwa tumeweka kwenye kibuyu, kwa hiyo kila mtu akawa amekunywa ile damu, na ile nyama yake ikakatwakatwa.
Okay. Nyama mtu akakatwakatwa.
Kakatwakatwa ile nyama yake binadamu, sababu mchawi kama mchawi anakula nyama ya mtu.
Binadamu akakatwakatwa. Ndio. Anakula nyama ya mtu.
Anakula nyama ya mtu.
Ah!
Kwa hiyo tulikuwa tumemkatakata,
He.
tulikuwa tumepika. Tulikuwa tumepika tukala nyama tukala nyama siku hiyo.
Mkapika. Ah!
Katika majukumu kila mtu akawa amepewa majukumu yake. Sasa kipindi hicho tulifanya sana matukio.
Ndio.
Tulifanya sana matukio. Sababu matukio yetu sana sana tulikuwa tunapewa ni matukio ya kuua.
Okay.
Matukio ya kuua, yani tulikuwa tunaua sana.
Okay.
Na ajali tulikuwa tunasababisha sana.
Ajali.
Hasa kuna siku niliambiwa niende kumtoa, yani pale tulipokuwepo kwenye tulipokuwa naishi mimi, pale nilipokuwa naishi mimi, nyumba inayofuata sasa.
Okay. Ndio. Okay.
Nilikuwa nimeambiwa pale, sababu pale kwenye ule mji kulipo kuna familia, kuna familia.
Okay.
Hasa nikaambiwa niende kumtoa yule mbaba wa pale wa ule mji,
Wewe ndo kamtoe.
baba wa mji, yani niende kumuua.
Yaani umtoeje? Kumuua.
Niende kumchukua kichawi yani.
Okay.
Nilikuwa nimefika mpaka pale. Nilikuwa nimefika mpaka pale. Na kweli nilikuwa nimefanya hivyo. Nilikuwa nimefanya hivyo, nilikuwa nimemuua, nimefanya hivyo.
Ukamuua. Ulimuua uaje?
Yule nilimuua yani kwa staili niliyomuulia pale, sio staili ya kawaida hii.
Okay. Staili gani?
Nienda kwa staili ya kichawi. Yani nienda kichawi.
Okay.
Nienda kichawi. Sikwenda kwa kawaida hivi.
Ndio.
Na nilivyoenda kufanya hilo tukio la kuua, sikwenda kibinadamu.
Ndio.
Nienda kikawaida, yani nienda kitofauti.
Okay.
Sababu tulikuwa tunaweza kujibadilisha nikawa hata naweza nikajibadilisha nikawa paka.
Okay.
Nikawa sisimizi, nikawa nzi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilienda kwenye umbile la yani la kujibadilisha pale nilienda nalo, nilienda kwenye umbile la mnyama.
Okay.
Nilienda kwenye umbile la mnyama, yani nilijibadilisha kuwa fisi.
Ndio.
Nikafika mpaka pale, nikapita pale. Nilipopita pesa ndio walikuwa ndani wenyewe. Walikuwa ndani, nikapita mpaka pale.
Okay.
Nikaweka dawa zangu, nilizokuwa nimeweka, nikaweka dawa zangu we.
Okay.
Yule baba nikamvuta kichawi, sababu tulikuwa tunaweza hata kama mtu akiwa mbali, tunaweza tukamvuta kwa dawa.
Mkamvuta kwa dawa.
Nikawa nimemvuta yule baba mpaka pale, nimemvuta, nimemtoa nje, kumtoa nje. Alikuwa yumo ndani akatoka, nikamtoa nje, nikawa namvutia dawa. Nimemtoa nje. Akatoka kabisa, nikamtoa ile eneo la pale kwake.
Okay.
Nilipomtoa ile eneo la pale kwake, nikamzungukia nyuma.
Ukamzungukia nyuma.
Nikamzungukia nyuma, nikawa nimefanyeje?
Ndio.
Nimemng'ata.
Ah, ukamng'ata.
Sababu nilikuwa kwenye umbile la sola kibinadamu.
Ndio.
Nilikuwa kwenye umbile la mnyama, sababu nilikuwa nimeshajibadilisha kuwa fisi.
Okay.
Nilikuwa nimemng'ata. Katika kumng'ata nilikuwa nimempumbazisha na zile dawa.
Ndio.
Sasa zile dawa nilivyokuja kumtolea, akawa amefanyeje?
Okay.
Kapiga kelele. Kwa hiyo katika kupiga kelele pale watu wakawa wamejaa pale katika ile eneo.
Akapiga kelele. Okay.
Wakawa wamejaa pale katika ile eneo. Wakaanza, si nilikuwa kwenye umbile la kifisi, wakaanza kunikimbiza.
Okay. Okay.
Wanapiga fisi fisi fisi, lakini pale nilipomng'ata nilikuwa tayari nimeshafanyeje? Nishamchukua.
Okay. Yaani kumng'ata tu umeshamchukua.
Nilikuwa nimeshamchukua, yani nimemweka, yani nimemchukua yeye, nimeacha kopi pale.
Ah. Okay.
Nimemchukua yeye, nimeacha kopi pale. Hasa nilivyokuwa nimemng'ata vile ni kama vile kusema, yaani nilivyokuwa nimemng'ata vile watu watasema kama aling'atwa na fisi akamfanyeje, nampoteza maisha, lakini kumbe mimi nimeshamchukua ninavyojua mimi.
Okay. Okay.
Nikawa nimemchukua, nikawa nimempeleka kwa wakubwa walionituma kazi, nikawa nimempeleka yule baba kweli, nilipomng'ata pale watu kumjalia, wakamchukua kumpeleka kwake, sababu pale hospitali zilikuwa hazipo karibu, hospitali zilikuwa mbali, kama kijijini unavyojua.
Okay.
Nikawa wamemchukua wamempeleka kwake, kumpeleka kwake, sababu ilikuwa ni usiku.
Okay.
Kufika asubuhi akawa amefanyeje? Akawa amefariki.
Okay.
Katika pale kufariki kule mimi nimeshaacha kopi mimi yule mzima sasa, yule mbaba nimeshafanyeje? Nishamchukua nimempeleka kule makao makuu.
Okay.
Watu wakaanza fisi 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 fisi. Sasa mimi nilikuwa nimeshamchukua na nilikuwa najua kinachoendelea.
Okay.
Nikawa mimi nafanyeje? Nilikuwa nacheka tu.
Ulikuwa unacheka.
Nilikuwa nacheka tu sababu najua kinachoendelea.
Okay.
Kwa hata kama nilikuwa nimekaa pale na majirani, nimekaa nimeenda center. Sababu tulikuwa tuna mtindo jioni tunafanyeje? Tunaenda center, watu wanaongea masuala ya fisi nini, lakini mimi nilikuwa najua kinachoendelea sababu ule fisi mwenyewe nilikuwa ni mimi na aga tunajibadilisha kuwa fisi, kwa nilikuwa naelewa kinachoendelea.
Okay.
Basi ikawa hivyo hivyo, ikawa hivyo hivyo, nikaendelea kuishi hivyo hivyo, nikaendelea kuishi katika mazingira ya kichawi, nikaendelea kukaa katika mazingira ya kishirikina.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi za kishirikina, nilikuwa nafanya kazi za kishirikina, nimefanya sana kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na hata yule mama wa Kilombo ndiye alikuwa anakaa naye kule, hakuweza tena kuja pale.
Ndio.
Alivyonipeleka ndio ikawa hivyo hivyo, kwa hiyo nilikuwa nimekaa pale, naendelea kufanya hizo kazi za kishirikina.
Okay.
Nilifanya sana. Nilifanya sana.
Ndio.
Nilifanya sana. Sasa kuna siku moja nilikuwa niko na bibi.
Ulikuwa uko na bibi.
Nilikuwa niko na bibi shambani.
Okay.
Tulikuwa tumeenda shambani. Sasa tumefika pale shamba. Tulivyofika pale tulikutana kitu cha tofauti. Sababu tulivyofika pale tulikuwa ni shamba la mahindi.
Tofauti gani?
Tulikuwa tumeenda kuchukua mahindi.
Okay. Okay.
Nilivyofika pale tukakutana yani kama vile yani kama kuna limzoga.
Mzoga.
Mzoga alikuwa limekufa pale katikati sasa pale ya shamba.
Mzoga wa mnyama au wa nini?
Alikuwa ni mzoga la mnyama.
Mnyama. Mnyama gani huyo?
Alikuwa ni mnyama yani alikuwa ni kiaina yani kiaina yake sasa, yani sio mnyama huyu wa kawaida kama umeshazoea kuwaona wanyama wa kawaida, alikuwa ni mnyama wa tofauti yani ni mnyama amekaa pale shambani mpaka ananuka, ameshaoza.
Okay. Okay.
Tulipofika pale kwanza tulishangaa.
Ndio.
Tulishangaa. Baadaye tukawa tunajiuliza ni nini hichi? Ni nini hichi? Ni nini hichi? Ni nini hichi? Baada ya muda kidogo ile mnyama lilibadilika.
Alibadilika.
Alibadilika yule mnyama, akatokea bibi ambaye alikuwa ameshafariki kule, akatokezea pale.
Okay. Okay. Akatokezea pale.
Akatokezea pale.
Ah.
Umeona, akasema bana, Mbona mmenitenga?
Ah, marehemu anaongea.
Yaani marehemu yule ambaye alikuwa ameshakufa kule, akamefanyeje?
Okay.
Ametokezea pale akasema mbona mmenitenga?
Ndio.
Mmeniacha mimi nateseka. Hadi mwingine akasema bana, mimi nilikuwa sina jinsi sababu tulishindwa pale kukuokoa.
Okay.
Sababu nguvu za pale sisi yani zinatuzidi nguvu za pale, pale kuna nguvu sana.
Okay.
Kama sema mmenitenga sana. Sasa mimi kile kitu nilivyokiona yani niliogopa.
Okay.
Kile kitu nilikiona niliogopa, japo nimeshazoea kufanya yale matukio ya mauaji, lakini niliogopa nilivyokiona kile kitu.
Okay.
Baadaye akafanyia, baadaye akawa amepotelea. Tukarudi nyumbani. So pale nyumbani tulikuwa tunakaa sana misukule.
Mlikuwa mnakaa na misukule. Mlikuwa mnakaa nayo ndani au ndani?
Pale nyumbani tulikuwa tunakaa na misukule. Tulikuwa tunakaa nayo ndani. Pale milele tulikuwa tunakaa nayo ndani.
Ah,
Tulikuwa tunakaa ndani na misukule, na misukule zilikuwa mingi sana. Na hizo misukule zilikuwa zinatusaidia sisi kazi pale nyumbani.
zilikuwa mingi. Zinawasaidia kazi.
Tulikuwa tunasaidia pale kazi nyumbani.
Okay.
Mashambani kule sana sana ndo zilikuweko sana hizo misukule.
Ndio.
Zinafanya kazi za shamba.
Okay.
Basi hivyo tumeendelea kukaa pale na matukio tumeendelea kufanya sana ya mauaji na kuloga. Tulikuwa tunaloga. Saa zingine tunaenda kuloga tuko uchi.
Mnaenda kuloga mko uchi.
Tuko uchi.
Mnaenda kuloga mko uchi, inakuwa ni usiku au mchana?
Yaani inakuwa ni usiku. Na inakuwa ni usiku, na saa zingine tunaweza tukaenda kama barabarani hivi.
Barabarani.
Inaweza kuwa ni mida ya mchana.
Mchana.
Tulikuwa tunatembea sana sana si mida ya saa 7, saa 8 pale.
Mchana na mnakuwa uchi, hapo inakuwaje?
Yaani mchana anakuwa nimesha, yani nakuwa na, yani nakuwa nimeshajipaka dawa.
Watu wanakuwa wanawaona au mnakuwa?
Nakuwa sionekani.
Okay.
Nakuwa sionekani, naenda mpaka pale barabarani, nafanya tukio.
Okay. Okay.
Naweza nikapindua gari, naweza nikatega dawa, nikaona mtu anapita nikatega dawa.
Okay.
Yule mtu kupita pale nikamtegea kama kajiwe, akajikwaa.
Okay. Okay.
Ile kujikwaa mimi nikafanyeje? Nikamchukua.
Okay.
Nikaacha kopi.
Okay.
Kwa katika kumchukua pale akafika kule, akafika akaenda nyumbani, kwenda nyumbani akadai kichwa kinauma, kichwa kinauma, kichwa kinauma, akamfanyeje?
Okay.
Ameenda kwa sasa. Tulikuwa tunatumia njia nyingi sana.
Ah.
Na tulikuwa tunaweza yani na tunaweza tukaenda kufanya tukio ikawa ni mchana mbele ya watu.
Okay. Okay.
Tukaenda tuko uchi.
Mko uchi.
Sababu wachawi wana tabia ya kuloga uchi.
Okay.
Mchana za kutembea yuko uchi.
Ndio.
Wewe ukaona amevaa kumbe yuko uchi.
Yuko uchi. Ah.
Yani tulikuwa tunatumia yani staili nyingi sana ya kufanya mauaji, ya kufanya ushirikina.
Okay.
Na unaweza kukuta mtu anafanya kazi ya genge. Kufanya kazi ya genge hata pale center.
Okay.
Kwa pale center walikuwepo wanashiriki wengi.
Okay.
Unakuta anafanya kazi ya genge lakini ukaona anapikia mwiko, kumbe anapikia mkono wa mtu.
Anapikia mkono mtoto.
Anapikia mkono wa mtu.
Ndo sasa hiyo inakuwaje hapo wanapikia mikono ya watoto tena?
Hasa wengine walikuwa tu unaweza kuta anapikia uchi, anapika uchi. Sasa anakuwa pale amejiwekea dawa. Kwa hiyo kwa macho ya kawaida, sababu wengi wanaangalia kwa macho ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo ndo tumeenda kufanya hivyo vitu.
Kwa hiyo kumbe kuna macho ya kawaida na mengine.
Yani macho ya kawaida ni yale ambayo unakuta una uwezo wa kuona zaidi yani. Yani una uwezo, yani unaona unapoishia.
Okay.
Tumeenda kufanya sana hivyo vitu. Ni hivyo vitu nimeendelea kuvifanya. Na yale yote yalikuwa mwanzoni nilikuwa nayafanya mwanzoni nikayasahau, nikaendelea kujiunga kwenye ushirikina, na ushirikina nimefanya sana.
Ndio.
Nimekaa sana kule, japo yani umri wangu ulivyokuwa mdogo vile na yale mambo nilikuwa nayafanya yalikuwa ni makubwa sana kwangu.
Okay.
Kwa pale hadi kule kwa wakubwa wangu wakawa wamenipa cheo, wamenipandisha juu.
Wakawa wamekupa cheo wewe.
Wamenipa cheo, wamenipandisha juu.
Okay.
Ikafikia kipindi mimi nikawa sana siendi kwenye matukio. So pale mchawi si wana mchawi si wako, kila mchawi sana level yake kama nilivyosema, si ndio hivyo?
Okay. Ndio.
Kwa yani ukishapanda cheo wewe ndio unakuwa unatuma kwa wengine, sababu kila mtu ana cheo chake pale, kuna wengine wana cheo, kuna wengine hawana cheo. Kwa hiyo mimi nilipopandishwa cheo, sababu mimi nilikuwa natuma matukio mengi sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani nilipopandishwa cheo mimi ndo nilikuwa nafanyeje? Nikawa natuma vijana wangu pale natuma.
Okay.
Na mtu kama tukimtuma mtu akashindwa, anakuja kuomba nguvu.
Anakuja kuomba nguvu.
Anakuja kuomba nguvu, sababu tulikuwa tunaweza tukaua mtu, tukampeleka ziwani,
Mnaua. Ndio.
tukamweka kwenye kisima, tukamweka kwenye chungu, yani tukamweka sehemu yoyote ile, kwa sababu tulikuwa tunaweza kufanya chochote kile.
Okay. Ndio. Okay.
Sasa nimeenda kufanya matukio na nilipopandishwa cheo kidogo, yale mambo nilikuwa nayafanya huku nyuma nikawa nayaagiza sasa, sababu mimi si ndo nilikuwa mkubwa pale.
Mkubwa. Okay.
Nimeenda kufanya hivyo, nimeenda kufanya. Sasa kuna siku moja nakumbuka hiyo siku sitosahau.
Siku gani hiyo
Hiyo siku sitosahau. Hiyo siku nilitoka
ulitoka?
mimi na misukule kama watatu.
Misukule watatu.
Nilitoka mimi pamoja na misukule watatu.
Okay.
Nilitoka kwenda kuchukua mboga.
Okay.
Kuna sehemu nilikuwa nimeenda kuchukua mboga, huyo nienda kwa huyo mzee alikuwa na ng'ombe nyingi sana. Sasa tulikuwa tunaweza tukafika kwenye zizi tukachukua ng'ombe.
Okay.
Tukachukua ng'ombe tukaacha kasha pale.
Mkachukua ng'ombe mkaacha kasha.
Tukaacha kasha, yani namaanisha yani tukaacha kama vile yani unaona ng'ombe kumbe hamna ng'ombe pale. Na tukawa tukichukua ng'ombe, huyo ng'ombe nilikuwa tuna na mtindo wa kumuua.
Ah. Mnamuua.
Yule ng'ombe namuua, unamkuta kwenye zizi ameshafanyeje?
Ameshakufa.
Ameshakufa.
Mnamuua kikawaida au inakuwaje?
Nilikuwa namuua kichawi. Nilikuwa namuua kichawi, namchukua ng'ombe, yani namchukua ng'ombe ule mzima naondoka naye, afu naacha ng'ombe mwingine, sasa anakuwa yule sio ng'ombe.
Kichawi. Okay. Okay.
Anakuwa kama likasha tu pale.
Anakuwa kama kasha.
Nakuwa nimeliua, nimeliweka pale. Kwa hiyo mwenye ng'ombe akiamka asubuhi anakutana na ng'ombe, ng'ombe amefariki.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo atajua kwamba huyu ng'ombe labda amekufa, labda alikuwa anaumwa au vipi.
Okay.
Siku nakumbuka nimefika paka pale kwenye ule mji, nimeingia pale na wale misukule watatu.
Okay.
Tukafika nikachukua ng'ombe.
Okay.
Siku tulivyoingia pale usiku, tulikuwa tumeenda usiku pale, nilikuwa na wale misukule watatu.
Okay.
Kwa hiyo tulipofika pale, tuliingia vizuri tu kuingia, wakati wa kuingia tuliingia vizuri, lakini wakati wa kutoka ndio tukashindwa kutoka.
Ndio. Ndio. Mkashindwa kutoka.
Kutoka ilikuwa imeshindikana kutoka.
Okay.
Tukawa tumejaribu kuomba msaada kwa wenzetu.
Ndio.
Tulikuwa msaada ulikuwa umeshindikana sababu kulikuwa kuna zinduko kali sana.
Okay.
Kwa hiyo kusema eti mchawi kusema wale wengine kuja kutusaidia inakuwa ni ngumu.
Okay.
Tulikaa pale lakini tulikuwa tuonekani na mtu yoyote.
Hamuonekani na mtu yoyote.
Alikuwa anatuona ule baba mwenye mji, sababu ndo alikuwa na dawa, amechanjiwa dawa.
Okay.
Ule mji kuingia yani ulikuwa kuingia unaingia vizuri, lakini upande wa kutoka ndo kutoka ni ngumu, huwezi kutoka.
Okay. Ah, yani kuingia unaweza ukaingia vizuri ndani, ila kutoka inakuwa vigumu.
Kuingia unaweza, lakini kama ni mtu mbaya
Ah.
kuingia utaingia, kutoka huwezi.
Okay.
Lakini kama ni mtu mzuri tu unaweza kuingia na kutoka.
Okay.
Sasa tuliingia pale, kutoka ndio ikawa ngumu, tukaomba msaada kwa wenzetu. Msaada ulishindwa kupatikana sababu kutuletea msaada pale ilikuwa haiwezekani.
Okay.
Basi yule baba akawa ametuona na wale misukule niliokuwa nao afya ilikuwa sio nzuri sana.
Okay.
Ilikuwa sio nzuri sana. Kwa wale watatu niliokuwa nao wale misukule, wawili walifariki. Wawili walikufa.
Walifariki. Okay.
Wawili wakawa wamekufa. Baada ya kufa sababu tukawa tumeenda wanne.
Okay.
Tukabaki wawili. Na yule mwingine tumekaa sasa, yule baba mwisho wake akatuonea huruma.
Okay.
Sasa alivyotuonea, afu na mimi umri wangu bado ulikuwa ni mdogo.
Okay.
Kwa yule baba na yani hakutaka kuita watu wengi.
Okay.
Baadaye sasa alivyoona hali inazidi kuwa mbaya, sababu nilikuwa na hali mbaya sana.
Okay.
Kwa sababu ile dawa ilikuwa inaenda inaingia taratibu mwilini.
Okay.
Yule baba alichukua dawa akatumwagia, aliingia akachukua dawa akatumwagia yeye.
Akawamwagia dawa. Okay.
Tulikuwa tumedondoka pale tumeonekana. Baadaye akatuchukua akatumwagia dawa, tukawa tumepata unafuu.
Kwani yeye alikuwa mchawi?
Amna ndo mwenye mji pale.
Okay.
Alikuwa ameweka zindiko kwenye mji wake.
Okay. Hiyo dawa aliyomwagia ilikuwa ni dawa gani? Au kubahatika kuiona?
Dawa alitoka nayo, alikuwa ni maji.
Maji.
Maji akawa ameweka kama dawa, alivyoingia ndani akatoka akatumwagia, tukawa tumedondoka pale.
Okay.
Sasa akawa ametutoa pale, akatupeleka akatoka sehemu nyingine, akawa ametuoji.
Okay.
Sisi tulikuwa wawili, akawa tumetuoji, lakini yule msukule tayari tulikuwa yule msukule sababu nilikuwa naona kwa sababu siku yake tunapakaga dawa mdomoni au tunawakata kakilimi kale.
Ah, wanakatwa ulimi.
Wanakatwa kusudi kuona kuwa hawezi kuongea.
Asiweze kuongea. Okay.
Sasa yule mwingine alikuwa tumempaka dawa lakini tulikuwa bado hatujamkata.
Okay.
Tulikuwa hatujamkata. Kwa alikuwa hawezi kuongea. Alituchukua pale, alinioji, nilimuelezea maisha yangu yalivyo.
Okay. Okay.
Na mimi mwenyewe ndivyo mpaka kufika pale. Akasema basi sawa, nitakupeleka kwa mchungaji.
Kwa mchungaji.
Nitakupeleka kwa mchungaji.
Okay.
Na kweli nikakaa pale. Baadaye alinichukua akanipeleka kwa mchungaji.
Ndio.
Nikaenda kwa mchungaji mpaka kanisani. Hilo kanisa niliyoenda lilikuwa lina nguvu za kimungu.
Ndio. Lilikuwa lina nguvu za kimungu.
Lilikuwa na nguvu za kimungu, sio kama yale ya
Okay.
Ya mwanzo.
Ehe, ya mwanzo ile kishirikina tulikuwa nayo.
Okay.
Nilipofika pale mchungaji aliniambia matatizo yangu yote, akasema kijana nitakusaidia.
Okay.
Na kweli alinifanyia maombi mimi pamoja na yule msukule.
Okay.
Ehe, alinifanyia maombi. Baada ya kunifanyia maombi pale, hasa yule baba akasema mimi siwezi kurudi naye nyumbani pale.
Hawezi kurudi na wewe.
Kurudi naye pale nyumbani, na mchungaji akamwambia yeye hutakiwi kurudi naye pale nyumbani sababu hawa wana kampani kubwa sana.
Ndio. Okay.
Ehe, hawa wana kampani kubwa sana, watakufuatilia. Watakufuatilia kwa ajili ya kukumaliza.
Okay.
Basi mchungaji akawa nimekaa pale sababu kanisa lilikuwa ni kubwa. Kanisa lilikuwa ni kubwa, nikawa nimekaa pale kanisani.
Okay.
Nikawa mazingira yangu ni ya pale kanisani, nikawa nakaa pale pale kanisani.
Okay.
Ehe, niko pale kanisani na mchungaji. Na yule msukule pamoja nikawa naye.
Okay.
Ehe, tumekaa pale. Hivyo nikaenda kukaa pale kanisani, nikaenda kufanyiwa maombi. Hali yangu ikaanza kuwa imara.
Na yule msukule ambao uliokuwa naye yule, yeye alikuwa anaishi mazingira gani?
Yule msukule sababu tulikuwa tunachukua wengi sana.
Okay.
Ehe, sababu yule hatukumchukulia yale maeneo.
Okay.
Tulimchukulia pengine kabisa.
Ndio.
Nitokana kule pengine. Ehe, kwa hiyo tulikuwa tumefika naye pale. Kwa hiyo ndo nikawa nimemchukua nimeondoka naye kama nilivyosema.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale, mchungaji alizidi kutufanyia maombi na yule mchungaji alikuwa kweli na neno la Bwana.
Okay.
Ehe, kwa hiyo mwisho wa siku tukajikuta wote tumekuwa sawa.
Okay.
Na yule bado tulikuwa tujamkata ulimi, kwa akakaa kwenye hali yake ya mwanzo.
Okay.
Kwa kwenye hali yake ya mwanzo akaulizwa, ndugu zako nawafahamu?
Okay.
Akasema ndio nawafahamu. Akaulizwa na alipotokea, akawa amesema alipokuwepo mwanzo anaishi, na namba za simu, sababu tulikuwa bado hatujamtengeneza sana kumharibu kiakili.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anakumbuka. Ehe, anakumbuka. Akawa ametaja namba za simu, ndugu zake akawa amepigiwa,
Okay.
wamekuja mpaka pale. Wakaanza kushangaa sababu tulikuwa tulikomtoa alikuwa amekufa.
Ndio.
Tulimtoa kwa njia ya kufa. Ehe.
Ndio.
Kwa alivyofika pale akaelezewa kile kitu kilichotokea,
Okay.
wakawa wamemchukua mtu wao, wakawa wameondoka naye. Kwa hiyo pale wakawa wamemchukua wameondoka naye.
Wakamchukua wakaenda naye.
Kwa hiyo pale nikabaki mimi mwenyewe.
Okay. Ndio.
Ehe, kwa hiyo nimekaa mazingira pale kanisani. Lakini sasa kipindi nimekaa mazingira pale kanisani, wale wenzangu sasa wale washirikina ambao nilikuwa nao, ehe, sasa wakazidi wakaanza sasa kunifuatilia kusudi nifanyeje, nirudishe vile vitu vyao.
Ndio. Okay. Wakaanza kukufuatilia, wanataka vitu vyao.
Vile vitu vyao, nirudishe vitu vyao vile.
Ndio.
Lakini sasa vile vitu vyao nilivyokamatwa navyo pale, nilivipeleka pale kanisani, vilikuwa vimefanywaje, vimeombewa.
Okay.
Ehe, so akazidi kunifuatilia hivyo hivyo. Wakitaka nirudishe vitu vyao, sasa vitu vyao ni muda ule ulikuwa umeshaenda pale kanisani, vilikuwa vimechomwa moto, vilikuwa vimeombewa.
Okay. Ndio.
Na mimi yale mashetani yote niliokuwa nayo katika mwili wangu, zile chain nilizokuwa nazo katika mwili wangu, zile chain nilizokuwa nazo kama vile alama. Ehe, nikienda popote wananiona, zikawa zimefanyia zimefutika, sababu ni chale za kichawi zilikuwa.
Okay.
Zilikuwa zimefutika. Na nikawa nimeombewa na nikawa niko sawa. Lakini sasa yule bibi niliyokuwa nakaa naye kule, yule bibi alinifuata.
Alikufuata yule bibi.
Alinifuata mpaka pale.
Okay.
Lakini alinifuata kwa njia, yani hakunifuata kichawi.
Ndio.
Ehe, alikuja sababu pale kusema amekuja kanisani ilikuwa hawezi kuja.
Kuja.
Ehe, alinifuata akaniambia nirudishie vitu vyetu.
Okay.
Turudishie vitu vyetu, na ukiendelea kutoa siri zetu tutakufanyeje? Tutakuua.
Okay.
Nikasema vitu mimi nimeshavipeleka kanisani, vimeshaombewa.
Ndio.
Kwa hiyo vitu tena mimi sina. Ehe, na sasa hivi nimeamua tena kumtumikia Bwana.
Okay.
Akatuambia tunataka yani tunakupa siku mbili, wewe umeshaturudishia vitu vyetu, la sivyo tutakuteketeza.
Okay. Ndio.
Basi akawa amenitisha pale, akawa ameondoka.
Okay.
Baada ya kuondoka nilienda kumuelezea mchungaji ile hali ilivyokuwa.
Ndio.
Yule mzee, yule bibi paka kunifuata pale, nikawa nimemuelezea. Mchungaji akaniambia nisiogope chochote sababu yeye yupo, hamna kitu kitachoharibika pale.
Okay. Okay.
Nikasema basi sawa, nimekaa hivyo hivyo pale kanisani, nimeendelea kusali pale pale kanisani. Yule mzee sababu walikuwa hawezi kuingia pale kanisani, yule mzee alinifanyeje? Yule mzee aliamua sasa kutumia njia ya kichawi.
Okay.
Ehe, kuja kunimaliza mimi. Alinitumia nyoka.
Alimtumia nyoka.
Alinitumia nyoka.
Nyoka mdogo au nyoka wa aina gani?
Alinitumia nyoka mkubwa, alinitumia nyoka.
Nyoka mkubwa.
Ehe, nyoka wa kichawi.
Okay.
Baada ya kufika sasa pale yule nyoka anataka kunizuru mimi. Yule nyoka alishindwa sababu nilikuwa na nguvu, zile nguvu za mwanzoni nilikuwa sina tena, nilikuwa na nguvu za kimungu.
Okay.
Yule nyoka alipotaka kunizuru, yule nyoka alishindwa, yule nyoka alishindwa.
Okay.
Ehe, kwa nyoka alivyoshindwa, nyoka akawa amerudi mpaka kule kwao.
Akawa amerudi mpaka kule kwao.
Akawa amerudi mpaka kule kwao. Sasa yule mzee akanifuata tena akaniambia, kwa umeamua kuua kiumbe chetu na umeamua kutusaliti na kata ulikuwa wa kwetu, unaamua kututeketeza.
Ndio. Okay.
Nikasema huko mimi sipataki tena, nishatoka.
Okay.
Mimi namjua Bwana, nishatoka huko na sitaki kurudi tena huko.
Okay.
Ehe, nilivyoenda yule mzee akawa ameondoka, akawa anaendelea kunitisha hivyo hivyo. Na mimi nikazidi kumwambia mchungaji, na mimi nikazidi kuomba sana. Nikazidi kusali sana. Na yule mzee kunifuatilia, alizidi kunifuatilia sana.